Kupitia sadaka kama hivyo tunapendeza.
Kuna siku juma ngapi alitoa ushuhuda? Jumatano. Alafu alipotoa ushuhuda nikaota usiku. Nikaona nipo nyumbani kwao. Alafu wameandaa chakula tunakula pamoja. Naweza nikawaelezea malumalu mlioiweka pale. Kwa sababu nilikuwa pale, nilikuja na mke wangu, tukawa tunakula chakula, nikasema hawa yawezekana ni familia ya PHM. Hebu mpigie Bwana makofi.
Tunamshukuru Mungu.
Hii CD mbona haitaki kusoma? Imegoma.
Tunamshukuru Mungu tumetoka kwenye mafuriko, tulitoka kwenye mafuriko.
Simu hamna.
Tulikuwa naomba, yani jamani unafikiri unaweza ukaomba, lakini kama bado unaiba fungu la kumi, kufanyikiwa bado.
Hebu piga makofi mwizi. Na hebu subiri kwanza. Nataka wezi tu ndo wapige makofi. Mpige Bwana makofi wezi. Hapa kuna mwizi hapa.
Yaani tulikuwa kwenye mafuriko, tulikuwa naipita kwenye maji, sisi tunalala chini, maji juu kitandani ndio mzuri. Tukitoka nje tunakuta maji. Tena mume wangu alikuwa mzoefu kabisa kwa sababu alikuwa hataki tena kutoka hata huko jangwani. Bora mimi nilikuwa naenda kwa ndugu, nimekuja Kwembe na chumba kimoja na mtoto. Namshukuru Mungu sasa hivi tumemaliza nyumba nzima
Hebu shangilia Bwana. Haleluya.
kupitia sadaka, lakini tena zaidi ile ya fungu la kumi. Mume wangu ni mwaminifu kwenye fungu la kumi, mwaminifu kabisa.
Niliona kuna siku moja.
Nashukuru kunipa mume mwaminifu kwenye fungu la kumi.
Sikiliza, sikiliza kwanza. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akatoa fungu la kumi 10,000, ikishafika 25,000 ni ngumu kutoa. Lakini huyu jamaa alitoa zaidi ya 40,000. Manake chochote kinachokuja kwake fungu la kumi ni la Mungu, hata kama ni milioni 10 anatoa milioni 1. Ndio uaminifu wake. Lakini mwingine ukiona anatoa biashara yake bado anaweza akapata 10,000, 2,000, 3,000, 1,000. Ukiona amepotea ama imekufa ama imepanda. Mpigie Bwana makofi.
Tunashukuru sana baba, Mungu akubariki.
Na nazidi kuwaombea.
Hivyo ulivyoota ndio hivyo hivyo. Tulisema hapa tukimaliza kuweka marumaru tutamuita baba na wazee wa kanisa watakuja kula ubwabwa. Kwa hiyo ni sawa.
Kumbe niliona vitu sawa sawa.
Sawa.
Mimi napenda kitimoto.
Sisi tutakuandalia kuku baba.
Kuku na kitimoto pembeni na basi mpigie Bwana makofi. Haleluya.
Asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mke wangu aliyoongea ni kweli kabisa, kweli kabisa. Tunamshukuru Mungu ametuleta Kwembe, ametutoa mbali sana, ametutoa mbali. Sisi tulikuwa nakaa jangwani. Jangwani kule, mnajua shida ya jangwani, kuna mafuriko.
Hey.
Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ambayo ina mafuriko. Nyumba ni ya kwetu, lakini tulikuwa na kero na mafuriko. Tulikuwa tunalala tukilala kitandani, lakini ukishusha miguu chini huko kwenye maji. Bwana asifiwe.
Kama samaki.
Hata siku tulihamia hapa, magodoro yote alitoka kwenye maji. Kwenye maji kabisa. Siku tulihamia mchana kabisa, saa 11 ndio tumefika hapa. Gari ambayo tulihamia nalo linavuja maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa hilo tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha, kwa kutujengea hapa Kwembe, na leo tuko hapa tunamshukuru Mungu. Amina.
Amen. Wamejenga nyumba nzuri jamani.
Amen.
Ule mfumo wa South Africa ule. Haleluya.
Amen. Basi
Na mimi nadhani utakuja kunijengea kwa mfumo ule na upendaga tu. Haleluya.
Amen, amen.
Basi mshangilie Bwana kwa ajili ya haya.